Kwa majina naitwa Ali Saidi Kiogo, ni referee wa mechi ya leo kati ya Santos na Watu Kweli. Hakika mechi ya leo ni ngumu sana, kila timu inaona inaonewa, kila timu inaona kama mwenzake anapendelewa. Kwa kweli mechi ni ya ubabe, mechi tafu, yani mguu nje mguu ndani, yani kila kuna watu wanaingiliana ovyo ovyo, yani unajua mechi ni ngumu kweli kweli.
Ukiwa kama refa unaonaje kuchezesha mechi kama leo?
Kwa sababu kazi yangu sio mara yangu ya kwanza, lakini mechi ya leo naona ina changamoto kwa sababu kwanza watu wote wanafahamiana, pili timu ya huku na huku wote wananifahamu, wananijua.
Mara yako ya kwanza?
Kwa hiyo huku wananitukana, huku wananitukana, kila mtu anaona kama anapendelea hawa.
Lakini si maneno tu ya michezo.
Maneno ndio ya michezo na matusi, lakini kwa mipira hii matusi na kwa kawaida, kwa sababu tushazoea, lazima utukanwe yani.
Sasa unazungumziaje hamasa hii? Watu wamevutika na mashindano yenu haya?
Kwa kweli watu wamevutika. Kwanza ukizingatia leo ni siku ya kazi, Alhamisi ni siku ambayo watu wengi wapo kazini, lakini watu wameweza kujitokeza, na hapa weekend wanakuwa wajitokeza watu ni wengi sana, wanakuwa hata kwenye mpira wa gozi kule uwanjani Barafu wanakuwa watu wengi kuja kwenye mashindano ya Chandimu.
Na timu zishatoka au bado?
Bado, lakini ndio raundi ya mwisho. Kama leo kuna timu nyingine ya Migo Squad inamaliza, tutaangalia matokeo yake yanakuwaje. Wakienda suruhu, kwa sababu mechi ya kwanza walisuruhu, wakienda suruhu tunaangalia na mechi ya mwisho ambao timu na mechi ya kwanza na hii ambayo leo ndio wanaanza, tunaangalia matokeo yao tujue nani kapita nani hajapita.
Swala la kizushi kidogo, katika mashindano hayo huna timu yako wewe unaipendelea kwa hiyo refa kijana kabisa. Unaonyesha mchezaji wewe.
Timu yangu ninayo, lakini sina timu ninayopendelea.
Sasa inakuwaje?
Wanaonyesha mechi ambayo hainihusu,
Kwa hiyo siku timu yako inacheza huu
siwezi kuchezesha. Na leo yenyewe imetokea emergency baada ya marefa yetu kidogo kupata dharura, ndio maana ikabidi mimi nichezeshe.
na unacheza mpira pia.
Na mimi nacheza.
Watu hawawezi kusema chochote, kusema huyu mchezaji huyu refa.
Hawezi kusema kwa sababu mpira unachezwa uwanjani. Mimi nikiwa napendelea wazi inaonekana yule anapendelea, yani hiyo ni hakika.
Hem, tukuone kidogo unavyocheza mpira kidogo.
Lete kidogo nimuoneshe. Kaambie
Naitwa Ramadhani Ali aka Kaiser.
Mbona Ramadhani umepooza?
Amna, sijapoa, sema labda kwa kuwa mchezo tu unajua unatuchanganya. Sema tunamshukuru Mungu na tunamshukuru mheshimiwa pia kwa kutuanzishia mashindano haya. Maana ana changamoto pia, na tunaomba aendelee kutuletea mashindano makubwa zaidi ya haya. Ila kikubwa ni ushindi tu.
Leo unacheza na nani?
Leo nacheza na watu kweli, ila mpaka dakika hii nawaongoza 1-0.
Timu yako Santos.
Timu yangu Santos au Migo Squad yote ni moja.
Unawaambiaje washabiki wako, wakazi wako, unawaambiaje?
Mimi nawaambia mashabiki wangu kwamba wategemee ushindi tu. Wategemee ushindi kwa sababu nina timu nzuri na nina kikosi kizuri. Wewe upo hapa utaona mwenyewe.
Leo unafurahia mashindano ni Tarimba Sodo Cup. Unawaambiaje na watu wengine ambao hawajabahatika kushiriki mashindano waje kuangalia mchezo kama huu mnacheza mtanange?
Na washauri waje kuangalia kwa sababu ni watu wengi hapa wenyewe uwanjani kuna watu kibao. Na ili kombe dogo tu la sodo lakini linajaza watu kibao. Yaani linaleta changamoto pia.
Wito wako kwa vijana ambao hawapendi kufanya michezo, na ni michezo ni afya. Hapo naona umetoka jasho kweli kweli.
Mimi naomba vijana wenzangu tu waje kwa wingi na washiriki, wajitokeze kwa wingi washiriki.
Tupo na Balma Msuya, mratibu wa Tarimba Sodo Cup kata ya Magomeni. Unazungumziaje ukajitambulisha, wananchi wakakuona, na unazungumziaje mashindano haya?
Kwa majina naitwa Balma Shabani Msuya, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Tawi la Makuti B ndani ya kata ya Magomeni. Mashindano yanaendelea vizuri, maana toka tulivyoanza tunaendelea vizuri na mpaka sasa huu ni mzunguko wa pili, bado vijana wamejitokeza kumsapoti Mheshimiwa mbunge kwenye hichi alichokianzisha michezo kwa vijana. Kwa leo hapa ni kati ya Santos, timu ya Santos ya Makuti A na timu ya Makuti B Watu Kweli, maana tumechukua timu kutoka kata nzima. Maendeleo ya mchezo yanaendelea vizuri mpaka twende kwenye fainali. Lakini
Na ndio tunapoelekea kwenye fainali, lakini huu ndio mzunguko. Unazungumziaje mwitiko wa vijana katika michezo huu wa Tarimba Sodo Cup?
kama unavyoona mtangazaji, mwitikio ni mkubwa sana. Tunashukuru alhamdulillah, vijana wameitikia na wamependa hichi alichokifanya mbunge. Yani mwitikio ni wa ajabu kabisa. Takribani watu 200 kwenye uwanja huu wanafika kuhudhuria kila mechi inapopangwa. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana.
Na unawaambiaje nini watazamaji na mashabiki? Mshindi wa kwanza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni Tarimba Abasi Amesema atatoa nini motisha yake?
Mshindi wa kwanza hapa atapata milioni 1, wa pili na watatu zawadi zitatangazwa zinakuwa surprise, lakini mshindi wa kwanza kombe letu ni milioni 1. Kama ilivyo awali tulifanya hapa hapa bonanza la siku 3, mshindi wa kwanza alichukua mbuzi, wa pili akachukua jogoo, na wa pili akachukua seti ya jezi, na watatu akachukua jogoo. Hivyo hivyo hii sambamba, mshindi wa kwanza
Lakini katika hizo seti si mheshimiwa mbunge akaongeza.
akaongeza zawadi za pesa taslim kwa kila timu iliyoshiriki 300,000 na timu zile za kike walipata 200,000 200,000.
Na endelea.
Huyu ni Mheshimiwa Tarimba, anajali vijana wake, ni mbunge wa kila rika. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea maisha marefu. Mwenyezi Mungu ampe uhai na azidi kutusaidia wana Magomeni na wana Kinondoni wote, atutumikie kwa ujumla.
Na mwisho kwa kumalizia, mheshimiwa mbunge amesema hiki ni kipimo tu cha mashindano, lakini ataweza kufanya mashindano kama haya Tarimba Sodo Cup ndani ya jimbo la Kinondoni ambalo linajumlisha kata 10 na mshindi atapata milioni 5.
Of course, atapata mshindi milioni 5. Tukitoka hii tutafanya jimbo zima la Kinondoni. Kama unavyoona mtangazaji, shangwe ni kubwa kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli, wanashangilia pale timu imepata goli. Kwa hiyo tuko live. Mheshimiwa mbunge Tarimba hatuna cha kumlipa hakika. Anatufanyia wonders na atazidi kutufanyia wonders. Tunamshukuru sana kwa hilo vijana.
Asante, watu waangalie pia TANZATV.
Shukran.
Kwa jina naitwa Kado Chikawe. Ni kapteni wa timu wa Watu Kweli. Tunafurahi kwa mechi hii. Kwanza, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ushindi wa leo na wapinzani wetu. Si ndo mabingwa wa miaka yote, yani si ndo mafundi. Na tunamshukuru kiongozi mbunge wetu Mheshimiwa Tarimba kwa kutukusanyisha vijana wote. Maanake michezo ni furaha, sio gomvi. Asante.
Na mna uhakika hii shilingi milioni 1 alisema mheshimiwa
Kama upepo si ndo kawaida yetu hii. Ndo kawaida yetu, si ndo wabingwa wakubwa hapa.
Na tumeona leo umeshinda kila siku
Mimi ndo kapteni, ndo kawaida, mimi ndo kiboko yao hapa. Ndo kiboko yao wananijua.
Almaarufu
Almanufu Kado Chikawe au Kado Mapenzi, babake na Shishi.
unaambiaje na watu wengine?
Na watu wengine wanaokuja kazi wanayo. Beira, nawaambia Beira si Beira, kazi wanayo.
Asante.
Asante.